Kila kitu.
Depend on God with everything, about everything.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, tuko watumishi tuko watumishi tu.
We're only servants. We're only servants.
Sijui niseme nini jina gani mkiswahili.
I don't know what to say.
We are just a simple servant.
Tuko tu batumishi.
Tuko watumishi tu.
We're just servants.
Nani apewe sifa?
Who shall be praised?
Jamani, si ndio hivyo? Nani mwenye alikukufia?
Jesus only. Who died for you, Jesus.
Na nani mwenye atakuja kukukamata?
Who will come and take you, Jesus?
Ni mchungaji ndio mwenye atakuja kukamata?
He's the one.
Oh, na mimi nasubiri Yesu na mimi aje juu yangu.
I'm also waiting for Jesus to come take me.
Kwa hiyo tuko watumishi.
So we're only servants.
Kondoo ni za Bwana wetu Yesu Kristo.
The sheep are for Jesus Christ.
Kanisa ni la Yesu.
The church is of Jesus.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko watumishi tu.
We're only servants.
Tunyenyekee.
Let's humble.
Tusijipandishe.
Let's not boast ourselves.
Unasikiliza dada? Oh, Mungu ananitumikisha sana.
Oh, God is using me a lot.
Mungu ananitumikia.
God is using me a lot.
Let it be simple.
Tuwe wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye kila kitu katika upendo.
Let's do everything with love.
Kama ufanye mambo yako katika upendo, wewe ni wa jehanamu.
If you don't do your things with love, you are of hell. You belong to hell.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ninajua watumishi wengi ambao wako kwenye madhabahu.
Because I know some servants on the altar, if you don't call them father,
Kama hujamuita baba, wao kuniita baba leo.
oh, you didn't call me father today.
Umeniita mtumishi.
You call me servant.
Kuna nani wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kubaba.
Your father.
Ah, wote wenyewe unaona major one, major prophet, prophesy.
All these people that you're saying, major one, prophesy, all this is things of the, oh, that's my spirit children.
Ni vyombo vya ibilisi vyote. Oh, wale ni wanangu wa kiroho. Ule ni mwanangu wa kiroho. Sasa nao baba yako wa kiroho ni nani?
Who's your spiritual father? No, Father in Christ.
Neno lenyewe unahubiri. Wewe ndio uliandika Biblia. Si ulikuta iko hapa?
The words that you are preaching, it was here before you got here.
Tunasoma nani hapa?
Who are we reading here?
Ile andiko lenyewe tulisoma nani mwenyewe aliliandika?
We're reading Jesus.
Si Paulo? Si niliwaambia kile kenye Paulo alisema.
Paul is the one who wrote the scripture that I was reading. I'm reading what Paul wrote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko watumishi tu.
We're only servants. We're only servants.
Paulo akasema hivi.
Paul said, and I and Apollos take us as servants.
Na mimi na Apoloso mutuone kama vile watumishi. Simple servant. Bwana Yesu asifiwe.
Just simple. Watumishi wa kawaida.
Yeye anapanda mbegu.
He grow
Paulo anapanda mbegu na Apoloso ananyunyiza maji. He watered.
and he poured waters.
Lakini anayepandisha mbegu ni nani?
But the one who makes the
Anayekusababisha usimame katika Ukristo leo hapa ni nani?
is God. The one who's making you stand up firm in the Christianity is God.
Ibilisi anaweza akakutumia kipepo cha.
The devil.